Ni mchezo wa wazi nilizungumza.
Ndio.
Kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga uliona.
Wote tumeona kwa macho nyumbani na ugenini.
Sawa. Hapa iliondoka bila bila, hakuna mtu yoyote alogusa nyavu za mwenzake.
Ndio.
Sawa. Tukaenda kucheza kwao, uwanja wao, mashabiki wao, marefa, sawa, pamoja na viongozi wa shirikisho wao.
Kwao.
Sawa. Yanga ikapiga chuma safi kabisa clear. Wamemeza kwa sababu timu ya rais wa shirikisho.
Wamegonga humu humu tu.
Na ndio maana nikamwambia Figisu na rais wa shirikisho alikubali. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na ndio maana nakwambia Yanga inaenda kucheza nusu finali. Yanga imechukua wachezaji wa quality. Kwa mfano Yanga ina midfield sasa hivi duniani kwa sasa hakuna. Na mtu anaweza kubisha aje Clatous Chama.
Yupi huyo? Dunia nzima hakuna.
Dunia mzima kwa sasa. Na mtu akitaka kwa vigezo vipo.
Vigezo vipi?
Ewa, nitajie namba 10 kwa sasa hivi duniani. Mechi moja akapiga assist 4 goli 1 kwa sasa hivi.
Duniani ligi zilivyoanza hapa.
Kama kuna mtu mwambie mpe mic.
Jamani, unaambiwaje mtazamaji wa TV3? Mechi moja assist ngapi?
Mechi moja assist 4 goli 1 duniani kwa sasa. Kama huyo mtu yupo, wanitajie.
Kama ni Kevin De Bruyne andika kwenye comment yako. Je, kama mechi moja assist 4 amezipata. Huyo unaambiwa ni Clatous Chota Chama tena katika mechi ya kimataifa, si ndio?
Mechi ujue kuna mtu, ujue ukija kuongea mimi uwe na akili timamu. Kuna mtu ananiambiaje mechi gani? Ile mechi inatambulika. Ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga kacheza bingwa Tanzania na yule bingwa Burundi.
Na mechi ya CAF alitoa kama mechi ya ufunguzi.
Na mechi ile Yanga ndio walizindua uzinduzi wa mashindano yale.
Sasa
Chama ndio kafanya bala hilo. Ndio sasa hivi namba 10 bora duniani. Kama kuna mtu aje kunijibia swali, kama kuna midfield namba 10 kafanya kitu kama Chama sasa hivi assist 4 goli 1, maana kashiriki katika goli 5.
duniani assist
Kama yupo mwamba huyo sasa hivi duniani namuhitaji.
goli 5. Hizo ndo ladha bwana za watu wa Mbagala bwana Kingugi Mnalano. Unaambiwaje? Kama una kiungo wako bora mshambuliaji katika nafasi ya namba 10, unaambiwaje? Clatous Chota Chama katika ushindi wa Yanga ambao walipata dhidi ya kikosi cha Vital'O katika mechi ile ambayo ilipigwa ya mwisho, Chama itengeneza nafasi 4 za mabao na akafunga bao 1. Kwa maana yake amehusika katika mabao 5 ambao klabu ya Yanga pia waliweza kupata nafasi ya kuweza kushinda ushindi wa kishindo umezungumzwa hapa. Lakini pia mjadala wetu mkubwa, kwa nini haya Chama amezaliwa hapa? Kwa nini haya Yanga amezaliwa hapa? Amezungumzia hapa ndugu yetu kwamba klabu imesajili zaidi ya wachezaji 10, haiwezi kutoa ubingwa wa ligi kuu, ni mbingu na ardhi, lakini pia haiwezi kufanikiwa kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho wala kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho kama Yanga ilivyofika. Ndio maana mjadala umeweza kufika hapa. Lakini pia mada yetu kubwa ambayo tunaizungumzia hapa, je, kikosi cha Simba ambacho unaweza kutazama cha kina Joshua Mutale, Awesu Awesu, wakina Debora Fernandez Mavambo katika eneo la kiungo, je, wanaweza kuifanikisha Simba Sport Club kufikia malengo ya kutoa ubingwa wa Afrika kwenye kombe la shirikisho na kufika katika hatua ya fainali kama Young Africans ilivyofikia? Ndugu yetu hapa ni mshabiki wa Yanga, amekataa kata kata, amesema ni mbingu na ardhi, sio tu kombe la shirikisho bali hata michuano ya ligi kuu Tanzania bara pia hawawezi kufika katika hizo hatua.
TV3. TV3. Game on.